Hata kabla ya kuku kumeza punje la mtama, wabunge wa Jubilee walijitokeza kujibu madai ya kinara wa upinzani Raila Odinga hapo jana alipotoa tathmini ya utendakazi wa serikali. Madai ya Odinga na muungano wa CORD kuwa kuna njama ya kuiba kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao na shinikizo la kuifanyia marekebisho tume ya uchaguzi na taratibu za uchaguzi kabla Wakenya waelekee kwenye debe mwaka ujao yakiibua cheche za kisiasa.
This is part of attempts to steal authority and power using stolen money come the year 2017.
Every time he loses the election, he wants to replace the referee. He wants to replace the manager. He wants to replace the linesman. And he wants to replace the stadium.
Even before the last election and the previous election, the pattern has been to keep saying that they will be rigging, they will be rigging, election will be stolen. It is simply crying wolf, especially from someone who has seen that this is his last chance and he has a very slim chance.
Odinga hapo jana katika taarifa yake kwa taifa alidai utawala wa Rais Uhuru Kenyatta umeirejesha nchi katika enzi za utawala wa kiimla na kuhujumu utendakazi wa tume huru kama Inspekta Jenerali wa Polisi, mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na jaji mkuu kwa kufyonza mamlaka yake kupitia mabadiliko ya sheria.
We know what they want. They want a stake in government. They want mkate nusu government. And we want to make it very, very clear today to the CORD Brigade. We do not have, we have no provision for a coalition government.
Kulingana na Odinga, serikali imeshindwa kabisa kukabiliana na kero ya ufisadi na uporaji kiholela wa mali ya umma, huku akilenga fedha zilizopatikana kutoka kwa hawala ya Eurobond. Hata hivyo, wabunge wa Jubilee wanadai Odinga anapiga siasa tu.
Now that the EACC is fully constituted, now that the commissioners are in place, I dare you, Mr. Odinga, take the moral high ground, walk to EACC, walk to the office of the DPP, tell them who stole the Eurobond, give the names, give the names alphabetically if you want.
The person who says whether there's efficacy in the use of that money is the Auditor General when they audit those accounts.
We dare him.
So is the former Prime Minister now the Auditor General? Or did he expect the Eurobond money to come on Kenya Airways for us to receive it at the airport and to dance and to build one road from Mombasa to Turkana called Eurobond Avenue? No.
The Jubilee members of parliament are not the executive. This matter is addressed to the executive where the money is lost. The money is not lost in parliament. So I therefore do not want to go to the dogs. I will deal with the matter.
Tume ya kukabiliana na ufisadi nchini EACC imetangaza kuwa imekamilisha uchunguzi kuhusiana na hawala ya Eurobond na itawasilisha ripoti yake kwa kiongozi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko kufikia siku ya Alhamisi juma hili. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.